Ng'ombe wawili wamekufa kwa kusadikika kula majani yenye sumu katika kijiji cha Uzi Kisiwani, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Huyu ni ndugu Hakim Hafiz Shafii ambaye ni mmiliki wa ng'ombe hao, anaelezea mkasa mzima jinsi ilivyotokea.
Ng'ombe nimefunga eneo ni mbali tu, lakini ng'ombe ametokezea emergency, amekata, ameng'oa. Baada ya kung'oa ametoka huko, amezunguka, amepita kwenye shamba la huyu anaitwa Aligwaru, au maarufu jina lake Ali Abdalla, lakini maarufu wamuita Aligwaru. Amepita humu sehemu, huyu jamaa ameeneza sumu mote, ametega mashedishedi, mihogo, ametega madumu ya maji kama mnavyoyaona, pia ametia sumu. Ina maana kinachopita humu chote humu kisitoke. Kuku wengi wameshakufa, ndege na ng'ombe wangu ni hao kama mnavyoona, huyo mmoja na mwingine yupo hapo tayari wameshakwenda wote. Nikizungumza wamekufa wote. Huyu dume ambaye anatia gari, kuna na mke hapo, nategemea mwenyewe kuzalisha. Nataka yeye katia sumu, inawezekana kawaambia hapo watu wanataka wenyewe, lakini mimi sina taarifa hii. Sababu hapa nikuja mimi mwenyewe nikamwambia huyu, mbona unatega unaua viumbe ambavyo vilikuwa havina hatia kama hii maji yanotega? Kanambia mimi vyovyote vinapita hapo mimi vife tu, kwa sababu hataki kukerwa na kinyama chochote. Na huyu ng'ombe ambao waliokufa hawakufungwa humu, bali walitoka huko, emergency imetokeza, ameng'oa. Huyu mnamuona ameng'oa na mashaga shaga yake pale, kukanasa shina la mhogo ile katika shaga kavuta, ndo kama mnavyoliona. Tukaishia humu. Ndipo baini mimi juzi jioni nimepigiwa simu kutoka huku, kuna mtu alipita anaenda na shambani huko, akapiga simu, bwana unahitajika, kuna ng'ombe yako tayari amepewa sumu, amekula sumu. Nikatoka mbio huko na mafuta okay, lakini kwa bahati nakuja pale ng'ombe yuko hali mbaya. Bana, sumu wapi? Kaambiwa sumu ipo katika maeneo hapo. Nikaja nikakagua humu nikakuta sumu kweli imeenezwa. Sasa kwa bahati ng'ombe wangu wao pale hao, nikawa niwaondoshe niwabadilishe miti mingine, lakini kutokana na nilipoikuta ile hali ya yule ng'ombe baada ya kufariki, nikashindwa hata kubadilisha miti. Kama amekusudia kutega, lakini sio kama hivi. Hivi amefanya hatari. Watoto wanapita akacheza hapa. Sasa wameokota muhogo, wameutafuna, wamechezea madebe ya kwenda kufanya gari yana sumu, likitokezea atakuwa kafanya kakusudia vipi?
Ramadhan Juma Ramadhan ni daktari msaidizi idara ya maendeleo na mifugo, ameelezea hatua walizochukua katika kuchunguza swala hilo.
Tumepigwa simu kwa DVO, District Veterinary Officer, kwamba kuna ng'ombe ametuhumiwa kufa kwa sumu wawili. Kwa hiyo DVO amehitaji msaada ofisi kuu, amepiga simu daktari mkuu. Daktari mkuu amenitaka mimi nije kufanya hii, kumsaidia DVO kufanya hizi kazi ya kufanya uchunguzi wa hawa ng'ombe ambao wametuhumiwa kwamba wamekula sumu na wamekufa. Tumefika kwenye tukio, kweli ng'ombe tumewaona wako ng'ombe wawili, mmoja mwekundu na mmoja mweusi, na wamekufa. Lakini tumepasua ng'ombe kuangalia ndani viungo, lakini kwa kweli wale ng'ombe washaharibika, washakufa, washaoza. Kwa hiyo kwa taratibu za kimambo ya kidaktari, sisi tunataka tuchukue sampuli tuwakabidhi polisi. Polisi wao sampuli zile watazipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kudhibitisha kwamba kweli ni sumu au sio sumu. Kwa hiyo sampuli tayari tushazichukua hapa. Kwa maana hiyo sisi tukabidhi polisi na barua na fomu maalumu wanapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali atatoa majibu kwamba kweli hii ni sumu au sio sumu.
Sakata hilo bado lipo katika uchunguzi wa kitaalamu chini ya jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja. Mimi ni Mariam Said, Leaders TV. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.